Yes, mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na Kibonge wa Yesu, namna gani matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kupitia huduma ambayo inawabariki wa Tanzania mbalimbali, lakini tunaweza kuzungumzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na hapa tumezungumza tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kuna albamu kubwa zaidi, na kama tunavyomjua kwamba huyu jamaa bwana hanaga dogo sana, ana kubwa zaidi. Ni akitoa anatoa kitu kizuri kabisa. Na hapa tuko studio, tunaendelea kuzungumza naye, lakini tunafika ukingo wa kipindi chetu na tunatamani kujua yupo karibu na Obi, si ndio hivyo?
Naam.
Upo naye sana karibu, ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu. Yeah.
Ile usiwe na maneno ndo nyimbo ambayo nilikuona uko naye, yeye anapiga nini?
Yeah. Napiga kinanda.
Kinanda tu.
Yeah.
Watu wanajiuliza, tunawadai hawa, tunawadai, mashabiki wanawadai deni kubwa, ili deni mtalilipa lini?
Ni kweli kabisa. Yeah. Wasubirie albamu sasa. Kwa albamu kuna nyimbo humo.
Kwenye albamu ya mwaka huu, kwenye albamu ya mwaka huu.
Watu wakae tayari ya mwezi wa 12.
Okay.
Yani albamu ina majibu yote.
Okay.
Tarehe 14 Disemba, Grateful Heart Experience. Wasipange kukosa.
Tunataka tumsikie Obi muda huu.
Watamsikia. Watamsikia sio Obi tu.
Muda huu tunataka tumsikie kama simu ipo jirani.
Watamsikia kwenye albamu. Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Tunataka tumsikie.
Itakuwa ni unprofessional.
Tunataka tumsikie. Okay.
Lakini tarehe 14 itakuwa exclusive zaidi. Tukisema wasikie saa hizi itaondoa uondo kidogo.
Okay. Itaondoa kidogo.
Yes, yeah.
Pengine angewaambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hivi kwamba chochote kuhusu tarehe 14.
Nani?
Nazungumzia pengine kwenye simu yako tunaweza tuka yeah.
Ningempigia au? Sasa sasa hizi unajua ipo anashoot kwa hiyo kidogo nitamuinteract.
Okay. Inakuwa changamoto kidogo.
Yes, yeah.
Okay, sawa. Pamoja na hilo tunatamani kujua kutoka kwako tu cha mwisho, malengo yako ni yako wapi hasa katika mziki ambao unaufanya?
Yeah.
Nini ambacho unatamani kukifanya kikubwa zaidi tofauti na hata ndani ya huu mziki ambao unaufanya?
Isikiki.
Kushika mikono wa Tanzania ambao wamekuwa wakikubali kwa namna moja kubwa sana.
Yes. Yes, yeah, yeah.
Kama tunavyoona Diamond amekuwa na kubali sana tungo zako, na niseme ndo mwimbaji wa kwanza, sawa sawa, kama wapo wengine wapo, lakini ndo mwimbaji wa kwanza kutajwa na mwimbaji tunaweza kusema ni wa upande mwingine kwamba anapenda sana anachofanya.
Yes, yeah. Yeah. Kweli kabisa. Naam.
Ukiwa kama Kibonge wa Yesu, watu tunatamani, hatutamani tuishie tu kusema nyimbo nzuri, tunatamani kuona Kibonge wa Yesu naye pia kina Kibonge wa Yesu wengine wanazaliwa zaliwa wengi. Maono yako ni yapi kwa Watanzania, watu ambao wanachipukia?
Maono yangu hapo ni makubwa sana sana. Naweza kusema kwamba tayari nimeshaanza kushika watu mikono ambao wengine tayari washaanza kung'aa, lakini na wengine wanakuja, so watu wakae tu tayari. Kwa sababu mimi nashika mkono, lakini ambaye anawapa kibali ni Mungu.
Okay.
So mimi nafanya kwa sehemu yangu, lakini sehemu kubwa zaidi anafanya Mungu, na Mungu ndiye anayeniwezesha mimi, na Mungu ndiye anayewawezesha wao pia. So tayari nimeshaandaa kazi kadhaa ambazo nimeshirikiana na watu ambao na waimbaji ambao wanachipukia, kwa sababu dhumuni kubwa ni kuleta watu wengi kwa Yesu. Dhumuni kubwa ni watu wahudumiwe. Dhumuni kubwa ni kuinua talent mpya. So watu wakae tayari kwenye albamu yangu, watasikia vipaji vingine vipya. So wawe tayari kusupport. Yes. Lakini vipaji viko vingi sana mtaani na vinakuja.
Na vinakuja.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Kuna mchungaji yuko kijijini huko, anatamani akualike.
Amen. Naam.
Kuna hatua gani zifuatwe?
Hatua ni kupata tu mawasiliano yangu.
Okay.
Yes, yeah.
Tunaweza tukayapata?
Ni 0654448206.
Okay.
Narudia tena ni 0654448206.
Okay.
Lakini kwa wanaotumia mitandao ya kijamii wanaweza kunipata kwa jina moja tu, Kibonge wa Yesu.
Okay.
Akitaka nyimbo zangu zingine zipo kwenye digital platform zote, lakini kwa YouTube pia napatikana kwa jina la Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu.
Yeah.
Namna gani kwa mfumo ambao unaonyesha namna watu kupata, hakuna usumbufu wa aina yoyote, kwa sababu leo tunazungumzia kwamba alo, njoo kuna hichi kuna hichi tofauti, mwingine anakupigia simu nje ya kazi yako, waga unajisikiaje?
Kiukweli mtu akinipigia nje ya kazi yangu lazima ujisikie vibaya, lakini kwa sababu Mungu ametupa hekima, unamjibu mtu tu vizuri na anajisikia amani. Basi maisha yanaendelea. Lakini kikubwa zaidi napenda mtu anitafute kwa ajili ya huduma tu. Yeah.
Kwa ajili ya huduma.
Naam.
Neno la mwisho kwa mtazamaji wa Rungu TV ambaye anakutazama sasa hivi.
Usiache kutazama Rungu TV kwa ajili ya updates mbalimbali, kwa sababu hapa ndipo unapata burudani, unapata elimu, unapata kila kitu, unapata mafundisho, kila kitu ukipata hapa Rungu TV. Lakini zaidi zaidi Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Kibonge wa Yesu. Tumekuwa na wakati mzuri sana leo na tumemwona Mungu. Yeah.
Okay. Hatuwezi tukawaacha hivi hivi watu. Yani kwa nini yani tuwaache hivi hivi?
No.
Twende.
Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu nakupenda, si unajua sina mwingine, nakupenda. Yeah.
Kabisa kabisa, mtazamaji, popote ulipo, anaitwa Kibonge wa Yesu. Ni nyimbo zake zimekuwa nzuri zaidi.
Amen. Naam.
Nyimbo ya mwisho ni ile ilikuwa
Ya mwisho nimefanya na Paul Clement.
sorry.
Nimefanya nyimbo ya mwisho nimefanya na Paul Clement jamani. Nyimbo ya mwisho nimefanya na Paul Clement. Inaitwa Ni Yesu. Yeah. Hiyo ndio nyimbo ya mwisho.
Yesu.
Yeah.
Oh.
Ni nani huyo awezaye fanya haya? Ni Yesu tu. Ni Yesu. Hiyo ndio nyimbo ya mwisho.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa. Bwana, tukushukuru sana kwa wakati mwingine, usituchoke kuja kwa ajili ya kujua vitu ambavyo vinaendelea.
Amen. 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 Mungu awabariki sana. Karibu sana Music Surgery.
Asante sana.
Isiwe mara yenu ya mwisho kuja, mje mje na mje tena.
Safi kabisa. Ni tumesahau kwenye ile issue kwamba kuna mwingine kijana anatamani kuja hapa studio. Anatamani kuja studio kufanya kazi labda
Naam, naam.
na wewe labda. Kuna kitu gani hichi sasa tutarudisha nyuma kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana.
Kufanya kazi na mimi.
Yes.
Akinipatia namba yangu tu, akishapata namba yangu amenipata mimi. Hapa haipiti kwa meneja, haipiti kwa nani?
Okay.
Mimi ndo meneja, mimi ndo kila kitu.